Mtazamaji, licha ya utabiri wa shirika la utafiti wa kimatibabu nchini KEMRI kuwa Kenya huenda ikashuhudia wingu la nne la maambukizi ya corona, viongozi wa kisiasa wameonekana kuongoza ukaidi wa kanuni za Wizara ya Afya. Hii ni licha ya maambukizi kusalia zaidi ya asilimia 5 katika majuma ya hivi punde. Kadzo Gunga anaarifu zaidi.
Licha ya kwamba kukusanyika kwao kulikuwa kwa nia njema, waumini katika kanisa la Ruaraka SDA na viongozi wa kisiasa walionekana kusahau corona ambayo bado inayumbisha ulimwengu. Wakiongozwa na kinara wa ANC Musalia Mudavadi na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja, ambaye aliona ni vyema kushikilia maski yake mkononi badala ya kuivaa inavyostahili. Umati ukiwa haukuzingatia umbali wa mita 1.5 na wengine humu pia hawakuvaa maski inavyostahili, hali inayotoa mwafaka wa COVID-19 kuenea. Hiyo jana tu, kampeni za kumchagua mwakilishi wodi wa eneo la Kiambaa zilishika kasi, wanasiasa wa vyama vya Jubilee na UDA wakionekana kupiga mbio za kuona wagombea wao wananyakua kiti hicho na hivyo kutupilia mbali kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya. Huku mapuuza ya Wakenya yakiendelea, maambukizi ya COVID-19 katika juma lililopita inaonyesha kwamba bado kibarua kipo. Katika viwango vya maambukizi, hakuna hata siku moja ambayo ilinakili chini ya asilimia 5 ambayo ndiyo iliyowekwa kama kigezo cha kutathmini maambukizi ya corona na Shirika la Afya Duniani. Tarehe 7 ya mwezi huu wa Julai, visa 506 vilirekodiwa, vifo vikiwa 8 na kiwango cha maambukizi kikiwa asilimia 6.9. Tarehe 8, Kenya ikinakili maambukizi 566 na vifo 11, huku kiwango cha maambukizi kikiwa asilimia 10.6. Tarehe 9, visa 452 vilinakiliwa, huku vifo vikiwa viwili na kiwango cha maambukizi kikiwa asilimia 9.4. Tarehe 10 ya mwezi huu wa Julai, maambukizi 536 yalinakiliwa, huku vifo vikiwa vitatu na kiwango cha maambukizi kikiwa asilimia 8.9. Na leo taifa limenakili maambukizi 241 ya virusi vya corona na kujumuisha idadi ya maambukizi kuwa 188,754, huku kiwango cha maambukizi hii leo kikiwa asilimia 8.1. Kulingana na utabiri wa shirika la KEMRI, katikati ya mwezi huu wa Julai, kaunti ya Nairobi na ukanda wa Pwani ndiyo kwa hatarini na wingu la nne la COVID-19, wakitabiri takribani wa Kenya 4,300 watalazwa hospitalini, huku vifo vikiwa 580 katika kipindi cha miezi 6, yani kuanzia mwezi huu wa Julai hadi Disemba, endapo Wakenya watajitia hamnazo. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.